Wa vijana wa kata au katibu wa vijana wa kata? Ubunge wa vijana wa mkoa unakuhusu nini? Mbunge anachaguliwa na baraza la mkoa, wewe sio mjumbe wa baraza wa mkoa. Unaanza kubebelea mabango ya wagombea kichwani, wakati umoja wa vijana mkoa au taifa wanao wabunge 6 Tanzania bara, 4 Zanzibar.
Katibu sema, sema usiogope, sema. Katibu sema, sema usiogope, sema. Sisi Ilemela.
CCM oye! Mbunge wa vijana anayewakilisha mkoa wa Mwanza kwa nafasi ya kitaifa, yule ni wa kitaifa, yupo. Wewe unaweza kubebelea wagombea kichwani kwa kazi gani? Mimi katibu wa vijana wa mkoa siwezi kubebelea mtu ambaye ndo mratibu kwenye uchaguzi huo, ndo manake mimi ndo mkurugenzi wa uchaguzi. Ukifika muda siwezi kubebelea mtu. Wewe unabebelea mgombea wa kazi gani? Alafu mnaanza huyu mgombea wa mwenyekiti, huyu mgombea wa baraza, huyu mgombea wa katibu, huyu mgombea wa hamasa, huyu mgombea wa wajumbe kama utekelezaji, huyu mgombea wa wajumbe wa baraza. Hiyo tabia ikome. Hiyo tabia ni tabia ya ajabu sana ya uchonganishi kabisa.
Ikome.
Niwaombe, tekelezeni wajibu wenu. Kila mmoja awajibike ipasavyo katika maeneo yake. Mambo ya kushikilia wagombea, hiyo biashara muda wake utafika, na kiongozi mahiri na thabiti hawezi kumbebelea mgombea. Kila mwenye uwezo atathibitika, kila mwenye uwezo atajinasibu kwa sera zake muda ukifika. CCM oye! Kwa sasa tuwaache viongozi waliopo madarakani wafanye kazi zao ipasavyo. Na niseme,
Sema sema.
mkoa wa Mwanza ni miongoni mwa mikoa inayoaminika sana kwa UVCCM, kwa CCM na kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amina sana.
Ila kwa tabia hii ambayo tunaionyesha baadhi yetu kwenye kata na kwenye maeneo yetu, tunaenda kudistort imani ya vijana wa Mwanza. Na mimi kama katibu wenu siwezi kukubaliana na hilo hata siku moja, kwa sababu lengo langu na imani yangu na maombi yangu ni kuona vijana wa Mwanza na wilaya zake wanaendelea kuaminika kwa jumuiya yetu ya UVCCM, jumuiya zingine, Chama cha Mapinduzi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.